Hello, nikukaribishe tena kwenye chumba cha tatu, sehemu ambayo mahusiano, mapenzi huwa yanazungumzwa. Let's talk about love. Mapenzi ni maisha ya kila siku. Mtu mmoja ameniuliza, anawezaje kuachana na mtu ambaye anampenda, moyo wake hautaki awe mbali naye, lakini mtu huyo haishi vituko kwake. Mtu huyo amekuwa ni chanzo cha maumivu yake ya moyo ya mara kwa mara. Anasema kwanza hajali, mara kadhaa ningeweza kuona mahusiano yake mapya na vitu vingine kama hivyo. Ngoja nikuambie, kuna sehemu pana shida kidogo. Hakuna kitu kigumu kama kupoteza, na kupoteza kitu ambacho kwako ni muhimu, kitu tu chukulia, huwa ni maumivu makali sana. Hivyo kumpoteza mtu ambaye kimsingi kweli nafsi yako inasema una mapenzi, una mahaba naye, lazima utaumia. Lakini maumivu haya ni ya muda mfupi. Hakuna kitu chenye maumivu ya muda mrefu kama kung'ang'ania sehemu ambayo hustahiki kuwepo. Maumivu yake huwa ni makali sana. Jambo la mahusiano ni jambo ambalo huwa linashirikisha hisia, nafsi, moyo, roho, kiwiliwili cha mwanadamu chote, na ni sehemu ya uwekezaji. Unaelewa eh? Tukisema uwekezaji ni kwamba una matarajio ya baadaye katika mahusiano yako. Kama unayaona mapema hayakupeleki kule kwenye matarajio yako ya baadaye, kwa nini ung'ang'ane? Kwa nini utumie nguvu kubwa? Kwa nini? Ukimwacha leo huyu, maumivu yake ni makubwa sana. Huenda ukaishi ukiwa unaweweseka, wakati mwingine hata ukimuona unatamani ufanye jambo fulani, na usiombe ikiwa ni mtu ambaye mnakaa karibu. Lakini pia kung'ang'ania maudhi yake haya, utamfumania mpaka lini? Utaishi ukiwa na ndoto ya ndoa mpaka lini na wala haitimii? Utang'ang'ania kwa sababu ana msaada mkubwa kwako mpaka lini? Utakuwa mtumwa mpaka lini? Technically, jambo la kujifunza kumwacha mtu ambaye moyo wako unaamini ndiye unayempenda huwa ni gumu sana. Yaani kumwambia mtu acha bwana aende zake, huwa ni zito jambo hili, tena zito mno. Kama utashindwa wewe, nafsi yako itashindwa kukubali aende, kwa sababu bado utaendelea kuumia tu. Hakuna dawa ya kumtibu, wala usije ukadhani kwamba kuna trick utaitumia. Kwa sababu hii ni hulka na tabia, ni tabia ya mtu. Na wakati mwingine linatokea hili kwa sababu tunawapenda watu ambao hawatupendi. Kuna watu walikuja kwenye maisha yetu kama majaribio, walikuja kwenye maisha yetu kwa ajili ya kuzifurahisha nafsi zao tu, lakini sisi nafsi zetu zilisema huyu ndio mtu sahihi. Hawa ndio watu ambao huwa mara nyingi wanaleta misukosuko katika nafsi zetu. Usifanye mpaka nafsi yako siku moja ikaja kujutia kupenda tena, kwa sababu kadri unavyomng'ang'ania, kadri maumivu unavyoyavumilia, ndio moyo wako unavyokufa ganzi, na ndio wakati ambao utakufanya ukaribie kutokupenda tena katika maisha yako, kisaikolojia tu, au kumuona kila mtu ni mpuuzi. Hawa watu ambao huwa tunawakaribisha kwenye maisha yetu, yaani kuna ule msemo wa Waswahili kwamba mapenzi ni safari ya kusindikizana. Hauna mantiki sana, lakini kuna mazingira huwa yakifika unauona ukubwa na uzito wa msemo huu. Hebu jaribu kuiambia nafsi yako, kwani kabla ya yeye maisha kwako yalikuwaje? Sema tu, kwa sababu huu ni sehemu ya utumwa. Yaani kukutana na mtu ambaye amekutana utu uzimani kwa ajili ya hisia zenu na ukajaribu kutumia nguvu kubwa ya kumfanya abaki, ni sehemu ya maisha ya kitumwa, maisha ambayo yataporomosha maisha yako, hata mengine ambayo sio ya kimahusiano. Huenda ukapoteza utendaji kazi wako ofisini kwako, plan zako za biashara zikaenda ovyo, kwa sababu nguvu yako kubwa imewekeza katika hisia zako, imewekeza katika kuuponya moyo wako, imewekeza katika hali ya kutaka moyo wako ufurahishwe na mtu ambaye hana mpango wa kukufurahisha. Umewekeza katika moyo wako ubaki ukifurahi na mtu ambaye hatamani hata kufurahi na wewe. Ridhika, wewe ulitumiwa kama chombo cha starehe. Yeah, ni ngumu kuridhika nayo na kuikubali, lakini rahisi ukiikubali. Ridhika, alikuja kwa ajili ya kukata kiu yake ya tendo tu, alivutiwa na wewe kwa sababu hiyo. Jiambie hivyo, nasema okay, nilitimiza takwa lake.
Lakini hakuwa mtu sahihi kutimiza takwa lako. Hakuwa mtu ambaye ana future ya usoni na wewe. Iambie hivyo nafsi. Nitasisitiza kukwambia ni bora ukawa mbali naye, haijalishi maumivu yako kiasi gani. Tena wala usitumie triki za kuuhama mji, kwa sababu utakapouhama ukawa humuoni, basi utakaporudi tena ukawa unaanza kumuona, utakuwa una kazi mpya tena ya kuzoea maisha huku ukiwa unamuona. Lakini ukimwacha huku unamuona, ukayavumilia na ukasema na moyo wako, ukauambia kama Dito alivyowaambia, hebu kwa wakati huu sukuma damu ambayo ndio kazi yako uliyoumbiwa katika tabaka lako mojawapo kati ya matabaka yako matatu, moyo, basi maisha kwako yatakuwa rahisi sana. Just relax. Trust me. Yupo mtu mwingine pale anatokwa na chozi akiwaza lini anakuwepo kwenye mikono yako. Japo na hawa watu nao wanawaza lini tutakuwa katika mikono yao, nasi nafsi zetu huwa zinazungumza kama, yani hiyo ndo natakiwa uchukulie mfano. Kuna mtu analia pale kwa ajili ya wewe, lakini wewe huna muda. Ni the same. Wakati wewe unalia kwa ajili ya huyu, huyu hana muda. Kwa hiyo wewe unajiweka kwenye nafasi ya kuteseka zaidi. Sema na nafsi yako, dada yangu, mwache aende zake. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, share kadri uwezavyo kwa ndugu na jamaa zako. Asante.